Hello guys, I hope mko poa. Sasa hivi ni asubuhi, nataka niende nikafanye mazoezi, lakini nikasema ngoja nije nifanye review ya hii nguo yangu ya mazoezi hii ambayo ni jumpsuit, ni sportwear jumpsuit nzuri sana, nzuri nzuri sana, na nimeinunua Temu. Aha, kama mnafahamu Temu ni website ambayo ni online shopping ambayo unaweza kununua nguo mbalimbali. Huko ni mbele na huku ni nyuma. Ni stretch type material, ina stretch kabisa, very very stretchy. Mimi nimechukua hii size medium, so I hope ni size yangu na itanifiti perfect kabisa. Kajaribu nguo yetu. Guys, hii nguo ni nzuri, ni nzuri tena. Hebu ona jinsi ambavyo inanishape vizuri. Yaani hapa naona hata mwanga haunitendei haki, lakini it's perfect. It fit me so perfect, my body. Yes. Natumia hii spray na hii perfume kabla sijaenda gym, so spray my armpits. Yes. And then I'll go with my Choco Mist perfume. And yeah, these two are my life. I like how I smell, kama chocolate, vanilla. Okay, so we got shoes on, we got shoes on. Let's go. Karibuni sana. I hope to enjoy video. Hakikisha unatazama hadi mwisho. Usiache kulike, comment, kushare na kusubscribe. Karibuni.
Okay guys, sasa hapo tumeanza mazoezi na kama kawaida huwa naanzaga na kuruka kamba, inanisaidia kupasha mwili wangu na kuweza kuwa fiti, lakini ni zoezi zuri sana sana kwa mtu ambao unataka kupungua mwili. Kama unavyoona vitu vyote vina shake, tumbo tupa kule, unapata strong legs na unakuwa very fit mwili wako. So hakikisha ukianza mazoezi at least ruka kamba kwanza ili uweze kupasha mwili wako. Baada ya hapo ninafanya pia hiyo jumping kama unavyoona, hii ni full body workout. Ukiwa una jump unakuwa unafanya mazoezi mwili mzima kwa wakati mmoja, kuacha ile kufanya labda unafanya tu juu, kifua, hips, mguu, lakini hii hapa ni full body, unafanya zoezi moja, mazoezi ya mwili mzima kwa pamoja, kwa mara moja. Nalo ni zoezi zuri sana la kupasha kabla hujaendelea na mazoezi mengineyo. Basi baada ya kupasha tunahamia sasa kwenye kutumia equipment. Kama unavyoona hapo, nafanya pia full body workout, lakini hii inakuwa natumia hizi equipment ambazo zinaniongezea uzito kidogo kwa ajili ya kutanua kifua, kutengeneza mgongo, mikono, lakini pia hips, kiuno, yani ni mwili mzima, lakini kwa kutumia hizo equipment. Kama unavyoona nabadilisha position ili niweze kuwa comfortable kufanya mazoezi mwili wangu mzima. Lakini hili zoezi pia ni kwa ajili tu ya kutanua kifua, kwa hiyo huwa napenda sana kifua changu kidogo kiweze kutanuka. So yeah, kama unavyoona hapo natanua kidogo kifua. Alafu tunahamia sasa kwenye zoezi la tumbo. Hili ni zoezi zuri sana kwa ajili ya kupunguza tumbo kama unavyoona hapo, linakusaidia kupunguza tumbo kwa kiasi kikubwa sana, na hakikisha wakati unafanya wewe unakuwa unafanya hizo 10 mara 3 mara 4, basi inakuwa inakusaidia mara kwa mara kupunguza tumbo lako taratibu. Alafu tunakuja tunahamia kwenye squat. Ili ni moja ya zoezi nalipenda sana. Squat ni zoezi langu pendwa kwa sababu linatengeneza sana shape. Shape yangu inakuwa inakaa vizuri, japo tayari nina shape nzuri, lakini inakuwa na maintain inakaa basi Mkao mzuri. So squat ziko aina nyingi, unaweza kufanya kama ile nilofanya mwanzo ama ukafanya hii hapa, lakini pia hii unaweza kuongeza equipment chini ukakanyaga. Hili zoezi ni kwa ajili ya mguu, nasaidia kutengeneza mguu, kukaza hizo nyama za mguu na kufanya uwe na kupata kama muscle fulani hivi kwenye mguu wako. So ni zoezi pia ambalo nalipenda sana, lakini ni zoezi ambalo waga linaniumiza, lakini ndo wanasema no pain no gain, so inabidi tu nifanye kwa sababu napenda kutengeneza mguu. Lakini kuna hii pia jumping squats ambao unakuwa una jump lakini unafanya squat, inasaidia pia kutengeneza tako lako, shape kwa ujumla, miguu, hips, na tako. Lakini hili pia unatengeneza tako na mguu. Kwa haya mazoezi ambayo ninafanya hapa sasa hivi ni kwa ajili ya kutengeneza shape, ku maintain shape yangu. Kama wewe tayari uko na shape kama mimi, unaweza ku maintain tu, ukakaza nyama, ukakaza miguu, nyama zisilendemke, zisishuke. Lakini kama hauna shape kabisa, haya ni mazoezi mazuri sana haya ya squat na mguu kuweza kutengeneza shape na kupata katako kidogo na ka hips. Zoezi hili ambalo unaona nafanya hapa ni kwa ajili ya kutoa hizi nyama za pembeni hizi kwenye tumbo. Ili zoezi linasaidia sana kukaza hizo nyama za pembeni, lakini pia kuziondoa kabisa ili uweze kuwa na kakiuno fulani hivi kanyigu, kasikokuwa na nyama ambazo zile unakuta nyama zinashikana huku pembeni. Kwa hiyo zoezi linanisaidia sana sana kukaza nyama, Pamoja na hili pia ni kwa ajili ya kukaza nyama za pembeni, niwe na kakiuno kazuri, kakiuno hakana nyama zilizoshikana humo, lakini panakuwa pamekaza fulani. Yes, na hili ndo zoezi langu la mwisho, lakini nikishamaliza mazoezi huwa najinyosha viungo. Ni muhimu sana sana unapomaliza mazoezi uweze kunyosha viungo vyako kama hivi ili kuweza kuwa fiti, na kwa sababu unafanya mazoezi unakuwa unatumia nguvu na unaviumiza viungo, so ni vizuri kuvikaza mwishoni, kuvinyoosha ili viweze kukaa vizuri. So unaweza tu kufanya mazoezi ya kunyoosha kama hivyo taratibu kwa kurelax. Mazoezi ya kunyosha viungo kama hivyo yapo mengi sana, unaweza tukachagua baadhi, lakini kwa mimi niliamua kuchagua haya. So
Alright guys, so kwa leo tunaishia hapa. Kama ulivyoona nimefanya mazoezi ya mwili mzima, tunaita full body workout. So tumeanza kupasha, tukapasha, tukaendelea na mazoezi mengine ya tumbo, miguu. In short tumefanya full body workout. So natumaini utakuwa umeenjoy, lakini pia umejifunza baadhi ya mazoezi ili kuweza basi kuwa fit na kutengeneza mwili wako. Mazoezi haya sio tu kwa ajili ya kupungua, lakini pia ni kwa ajili ya kugaini baadhi ya vitu katika mwili wako. Kama wewe unapenda kupungua mwili, unapenda kupungua uzito pamoja na kupunguza tumbo ambalo limekuwa linasumbua wengi, basi unaweza kufuatisha baadhi ya mazoezi ambayo nimeyafanya hapa. Lakini pia inategemea na wewe una lengo gani. Lengo la wewe kufanya mazoezi ni nini? Kuna wengine wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuongeza muscles na kuna wengine wanatengeneza shape kwa ajili ya kuongeza tako kidogo au kuongeza mguu. Pia inawezekana kupitia mazoezi. Lakini mimi nilikuwa nia ya kufanya mazoezi, nilikuwa nimeongezeka uzito wiki zilizopita, kwa nikasema lengo langu mimi sasa hivi la kufanya mazoezi kwa bidii ni kwa ajili ya kupunguza uzito, lakini pia kwa ajili ya kupunguza tumbo. Wewe sijui unapenda nini? Kwa unaweza ukaamua kufanya mazoezi kutokana na wewe unataka mwili wako uweje au unahitaji nini kwenye mwili wako kikae vizuri. Lakini mbali na kutengeneza mwili, pia mazoezi ni afya. Kufanya mazoezi pia ni muhimu kwa ajili ya afya yako, kuepuka maradhi mbalimbali. Na mwisho kabisa, usisahau kula vyakula ambavyo vina virutubisho. Epuka vyakula ambavyo vina mafuta mengi, chumvi nyingi, sukari nyingi, wanga mwingi. Kumaintain huu mwili huwezi kumaintain kama utakuwa unakula wanga sana, mafuta sana, sukari sana, chumvi sana. So hakikisha una maintain kuanzia kwenye mazoezi mpaka kwenye chakula ambacho unakula. Natumaini utakuwa umejifunza kitu kupitia mazoezi haya. Mimi sina mengi, Sina la ziada. Asanteni sana kwa kutazama hii video ya leo ambayo ilikuwa inahusu mazoezi ya kupunguza uzito, lakini pia kupunguza tumbo na kukaa fit kabisa. So asanteni sana kwa kutazama Kibuti TV. Tutaonana katika video nyingine. Kwa sasa, kwaherini. Chao chao.